Mchangiaji wetu anayefuata Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ng'azi Ulenge, akifuatiwa na Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Aha, yuko waziri Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waziri wa Ulinzi, na baadaye atafuatiwa Mheshimiwa Masauni, waziri wa mambo ya ndani ya nchi.
Kuchangia ikiwa leo ni mara ya kwanza katika mwaka huu wa 2023, na sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye enzi na utukufu. Nashukuru kupata fursa hii ya kuchangia kwenye kamati hizi mbili, nami nitajikita kwenye kamati hii ya bajeti, kamati ambayo ina watu mahiri, makini na bingwa kabisa. Napenda nichukue fursa hii kuwapongeza kwa wanasikiliza kwa umakini maoni ya wataalamu waliopo ndani ya humu na kuweza kuyafanyia kazi. Nawapongeza sana kamati ya bajeti. Mimi nakwenda kuchangia kipengele cha 2.11 linalohusu pato la taifa. Kamati imeishauri serikali kuweka mikakati ya kuchochea uzalishaji katika sekta za uzalishaji kama vile utalii, kilimo na kadhalika. Shauri ati kuongezea yafuatayo. Kwenye kuongeza pato la taifa, tunafahamu mchango wa utalii katika pato la taifa. Na pato letu la taifa walau lirudi pale kwenye 7% kama ambavyo kamati imesema. Lakini tunafahamu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameshafanya kazi kubwa ya kulitangaza taifa hili kwenye sekta nzima ya utalii. Lakini tusipokuwa makini, kazi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Rais inaweza isilete matunda tarajiwa kama tusipoamua kuboresha viwanja vya ndege. Nashukuru Wizara ya Mawasiliano imekwenda juu ya mlima Kilimanjaro ikaweka mtandao kule. Tusifikiri tu wanaweza kupeleka yaliyo mazuri kwa wenzao kwamba bwana, niko juu ya mlele wa kilima Kilimanjaro, njooni Tanzania kuna hivi. Lakini pia wanaweza wakapeleka yaliyo mabaya kama tusipoamua kuboresha viwanja vya ndege nchini Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa ICAO, tunasema International Civil Aviation Organization inazitaka kila mamlaka za viwanja za ndege kuwa na vyanzo vya mapato. Na sisi Tanzania tumeweka passenger service charge ambayo ni $40 kwa kila anayesafiri kwenda nje na shilingi 10,000 kwa kila ambaye anasafiri ndani ya nchi. Hela ambayo katika low season tunapata milioni 40, amini bilioni 40, na katika high season tunafika bilioni 55. Fedha hizi zinachukuliwa na TRA, na mamlaka ya viwanja vya ndege haiwezi kufanya lolote katika kuboresha viwanja vya ndege kwa sababu haina fedha ya kufanya hivyo. Sasa ni kwa nini mamlaka inayosimamia viwanja vya ndege TCAA iweze kuwa na mapato, lakini mamlaka ya viwanja vya ndege isiwe na mapato? Kwa hiyo ili kuifanya kazi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kulitangaza taifa hili la kupitia Royal Tour kuwa endelevu, ni lazima tuiache mamlaka ya viwanja vya ndege iboreshe viwanja vya ndege kwa kuachiwa ile hela inayokusanywa kwa passenger service charge itumike na mamlaka ile na isiwe inang'ang'aniwa na TRA, wenyewe hawapati hata shilingi moja. Kwa mtindo huo hatuwezi kuifanya kazi nzuri ya Royal Tour kuwa kazi endelevu. Vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa iliyopo ni kwamba Kenya wanafuata sheria hii ya ICAO, wanakusanya viwanja vya ndege wenyewe. Rwanda wanafanya hivyo, Malaysia wanafanya hivyo. Kwa hiyo nchi nyingi za jirani zenye viwanja vya ndege ambavyo ni bora wameweza kukusanya hizi fedha wenyewe na kuboresha miundombinu yao. Sasa Tanzania tuamue sasa kufanya juhudi za Mheshimiwa Rais za Royal Tour kuwa sustainable na kuleta tija inayotarajiwa kwa kuhakikisha tuna viwanja vya ndege vilivyo bora kwa kuiachia mamlaka ya viwanja vya ndege fedha ile ya passenger service charge ili waweze kufanya kazi yao ipasavyo. Na vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, Tumekuwa tukishauri hapa kwamba viwanja vya mamlaka ile iwachiwe wahandisi wa kuweza kufanya kazi zile za kihandisi. Na swala hili limekuwa linapotoshwa kidogo hapa bungeni kwamba wahandisi waliopo TANROADS hawawezi kufanya kazi viwanja vya ndege. Ishu sio swala la uhandisi hapa. Ishu ni mamlaka ambayo TAA imepewa. Mhandisi aliyekuwepo TANROADS yule yule anaweza kufanya kazi viwanja vya ndege kule kule. Issue ni impact of the load ndio ambayo inaangaliwa katika design tu pale. Ndege inaposhuka impact yake ni nini? Gari inapopita barabarani impact yake ni nini? Na kwa taarifa tu iliyopo, wahandisi waliosimamia viwanja vya ndege ndio wale wale walihamishwa wakapelekwa TANROADS. Kwa hiyo swala sio knowledge. Swala sio knowledge, swala ni mamlaka iliyopewa TAA. Warudishiwe wahandisi wao ili waweze kufanya kazi ipasavyo kwa mujibu wa mamlaka iliyopewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia kuchangia kuhusiana na maoni mahsusi ya kamati ya bajeti kipengele cha 7.1. Kamati imeishauri serikali iandae mpango wa uhitaji wa rasilimali wa taifa ili taaluma zinazozalishwa ziwe sawa na mahitaji ya maendeleo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, napongeza sana kamati katika kipengele hiki, lakini naomba kusema kwamba swala la taaluma yetu nchini haliwezi kuanza katika level ya juu wakati mwanafunzi anakwenda chuo kikuu. Swala la taaluma, swala la rasilimali watu linapaswa kuanzia tangu mtoto akiwa tumboni mwa mama yake. Sasa Mheshimiwa Rais amefanya mpango mzuri wa lishe, lakini tuhakikishe kunakuwa na afua endelevu. Kukosekana kwa afua endelevu kumesababisha wamama wajawazito wanakosa damu ya kutosha na vile vile kuzaa uzao ambao hauna afya njema. Ndio huo tunasema taifa linakuwa na udumavu. Udumavu umeshuka kwa asilimia, sasa hivi ni asilimia 34, lakini hakika tunapaswa kushuka zaidi ili tuweze kuzalisha taifa lenye watu wenye uwezo wa kubuni na uwezo wa kufikiri na uwezo wa kufundishika. Kwa hiyo kama taifa tunapozungumzia swala la rasilimali watu ni lazima tuwekeze nguvu huku chini, mtoto anapokuwa tumboni, mtoto atakapozaliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa iliyopo ni kwamba Tanzania tunazalisha mabubu kukicha. Kadri siku zinavyoendelea idadi ya mabubu inaongezeka. Mwaka 2018-19 tulikuwa na mabubu 6,103 nchini. Lakini ninapozungumza sasa hivi mwaka 22 tuna mabubu 8,503 nchini. Na serikali inatoa fedha nyingi katika mashule ya mabubu hapa nchini kwa ajili ya kuwezesha chakula chao, kuwalipa walimu wao. Lakini jambo hili kama lingeangaliwa tangu mtoto anapozaliwa, idadi hii ya mabubu isingekuwepo. Tunapoteza fedha nyingi unnecessarily. Serikali sasa iamue kila mtoto anapozaliwa apimwe usikivu. Haya mambo yanawezekana. Kila hospitali ya wilaya kuwe na kifaa cha kupimia usikivu kwa mtoto anapozaliwa. Na kifaa kile huwezi amini, sio hakihitaji mabilioni ya fedha. Kina range kwenye shilingi milioni 8 mpaka milioni 10 kipimo cha kupima usikivu. Lakini kwenye serikali, kwenye hospitali zetu zote za wilaya vifaa vile havipo. Ni nini tunatengeneza? Ni rasilimali gani tunaitaka nchini? Kwa hiyo serikali iamue kusevu hizi fedha zote ambazo zinapotea bure, tuongeze nguvu katika vifaa vinavyoweza kupima usikivu mara mtoto anapozaliwa. Nchi za wenzetu zinafanya hivyo, lakini sisi tunaangalia tu macho yake ya njano, amelia kwa wakati, amegeuzwa miguu chini, anaonekana mtoto yuko salama.
Asante.
Lazima tufanye extra kwa ajili ya kupata afya bora ya mtoto aliyezaliwa ili taifa lipate rasilimali zilizo bora zaidi. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, nashukuru kwa fursa hii. Asante sana.
Asante kwa mchango wako Engineer Ulenge. Nilimuita.